Guys, kuna video imerekodiwa baada ya mechi kuisha. Video imeniumiza sana moyo wangu. Inaonyesha wachezaji wa Simba walivyokata tamaa baada ya mechi ya Dodoma. Video imeniliza mimi, video MCHOME. Tunaelekea dabi, kwa nini wachezaji wachoke? Wachezaji wamekata tamaa, wachezaji wanakaa wamechoka. Kuna moja inamuonesha Anicet Oura anajiuliza hii timu nilokuja kuchezea timu gani? Wachezaji wamekata tamaa jamani, wanaenda kwenye dabi, wamechoka, wachezaji wamechoka. Video imeniumiza moyo wangu ile video, wachezaji wamekaa hawana hamu, alafu tunaenda kupambana dabi. Mimi MCHOME nalia, nalia, nalia. Kwa nini wachezaji mkate tamaa kwa kutoa tu sare na Dodoma? Mmechoka. Hiyo dabi mnaenda kufanya nini huko? Nalia mimi, nalia. Wachezaji ukiwaangalia unaona kabisa morali ya kupambana imeisha. Kipindi kwa wachezaji wa Yanga wanacheza mapiano wakina Shabalala. Nikiangalia ile video, nikiangalia morali ya Yanga, baba, bora tusiende tu wanangu, bora tusiende. Alafu Selemani Mwalimu anafungiwa. Selemani Mwalimu akifungiwa, kuna nini hapo? Kuna nini hapo? Selemani Mwalimu anafungiwa. Selemani Mwalimu anafungiwa. Ina maana Soa unaambiwa kavimba huko Soa. Aishaambiwa ana nidhamu Soa. Ina maana tunaenda dabi na Mwangosi. Wanangu tusiende. Nimeangalia morali ya wachezaji, morali. Video imeniumiza moyo wangu. Nimeshindwa kuvumilia, nalia. Nalia, mimi MCHOME nalia, nalia, nalia. Guys, I'm sorry to say that mpira unauma sana. Mpira unauma. I'm sorry. Guys, Selemani Mwalimu inabidi afungiwe na ni lazima afungiwe. Na atafungiwa kabla ya dabi. Ina maana atafungiwa mechi 5. Guys, mpira unauma. I'm sorry to say that. Lazima afungiwe. No way out. Selemani we Sele. Lazima afungiwe kwa sababu kafanya kosa ambalo limehatarisha usalama wa mchezaji mwenzake. Na kwa tetesi nilizozipokea, Black Lion kagomea vikao. Hataki kusikia mambo ya vikao. Ina maana dabi tunaenda kucheza na Mwangosi. Nachoka mimi, nachoka. MCHOME mimi nachoka. Hii kitu inaumiza sana. Jamani, sheria hazijatungwa kwa niaba ya timu ndogo au wachezaji wa timu ndogo. Sheria zinakata kote kote. Yaani ukifanya kosa, kama ni mchezaji wa timu kubwa unaadhibiwa, kama mchezaji wa timu ndogo unaadhibiwa. Ndio sheria inavyotaka. Selemani Mwalimu ametenda kosa, no matter ataomba radhi au hataomba radhi, lakini lile kosa lazima aadhibiwe. No way out. Kwa hiyo inauma. Kuna baadhi ya mashabiki nimewasikia wanasema kama Selemani Mwalimu atafungiwa tutasusa dabi. Guys, kususa dabi sio solution ya kufanya kwamba sheria isifate mkondo wake. Dabi itapigwa na Selemani Mwalimu atafungiwa.
Kama mashabiki mtasusa suseni, lakini mkisusa mashabiki wa Simba kwenda uwanjani, mashabiki wa Yanga watajaza uwanja, na Yanga wakijaza uwanja, ina maana Yanga atakuwa comfortable na ndiye mwenyeji wa mchezo. Kwa hiyo ni kama tutakuwa tumewapa Yanga credit za bure. All in all, tushukuru Mungu na tumuonye mchezaji wetu, vitendo kama vile si vya kiungwana, vinahatarisha usalama wa mchezaji. Inauma sana, lakini no way out, no way out. Selemani lazima afungiwe. Ndo sheria ilivyotungwa kwa niaba ya watu wote. Kila anayetenda makosa basi ataadhibiwa na sheria hiyo.
Mbovu kama hujacheza naye.
Yanga mwanangu nisikilize.
Akicheza na timu nyingine.
Ukimsikia mtu anasema Yanga ni mbovu hujacheza naye, zima simu, zima kamera afu mfuate umuulize. Kweli? Uulize kweli Yanga mbovu hujacheza naye? Yanga ucheze naye ni mzima, Yanga usicheze naye ni mzima, Yanga unaenjoy kumtazama, Yanga unaenjoy kumshabikia. Mimi kinachosababisha nibaki Simba ni kwa sababu tu ni timu yangu nayoipenda. Lakini kwa burudani hizi mapema nilikuwa nimekaa na watu wamefunga, waambia MCHOME, wallahi kwa raha anazotupa Yanga hatusikii somo. Wewe angalia somo inavyokuangua sasa hivi najua hili. Watu wana enjoy somo, wamesahau kama wamefunga.
Kuna maandiko yale yanasema kocha wa Yanga sio kocha. Wewe umeona?
Nisikilize nikwambie, wale ni wachambuzi wetu na zile ajenda tunazijadili kwenye grupu na mimi nimo nazionaga. Sina kwambia. Wale wachambuzi wetu kwenye grupu tumo. Wachambuzi wetu, sijakwambia wa Simba, nimekwambia wachambuzi wetu. Sawa, usitafutie kesi. Mimi mwanasheria wangu yuko busy. Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja. Wale wachambuzi wanatumwa tu kuharibu haribu mipango, lakini Yanga ameshindikana kwenye ligi yetu.
MCHOME, urejeo wa Prince Dube pengine leo umeifanya Yanga imeflow vizuri zaidi.
Alafu ni wajanja Yanga. Kwa kuwa tuambia Dube mgonjwa, si Dube ajisikii vizuri. Dube anakimbia kama hajafunga. Na pale unaambiwa Dube yuko kwenye somo kwa Rezma yule. Mtoto wa Mungu yule. Yuko kwenye somo anakimbia vile, lakini niko nasikia za ndani kwamba uwezekano wa dabi wasifunge upo mkubwa. Hawafungi. Wanatufanya nini hapo uwanjani?
Dabi saa 12 watu washafunga tayari.
Ya.
Saa 2 dakika
Ndio maana mimi nalia pale pale. Tusiendi jamani, tusije tukadhalilika. Kwa sababu gani? Engineer yupo. Nimesikia za ndani hadi tajiri yupo na kaweka bonus ya bilioni 1. Kuna nini hapo? Bonus bilioni 1, ile bilioni ya kufuzu hajairudisha, iko kwenye account.
Kule tajiri atoka hata
Amewambia itachukua siku ya dabi B.
Lakini usisahau pia hata Simba alishinda mchezo uliokwisha na alipiga mpira mkubwa.
Sasa angalia aina ya goli Simba tunazoshinda, angalia goli Yanga anazoshinda, angalia pattern ya wachezaji, angalia movement ya goli, angalia mbinu za mwalimu. Umeelewa? Utakuja kuelewa Yanga kiasi gani ameinvest. Yanga kona sasa hivi Yanga apigi ndefu kama mjafuatilia, labda niwasanue. Yanga kona anaanza chini. Ina maana kocha ashakataa huo mfumo wako wa drop ball. Mpira unaokuwa chini zinagongwa draft, mtu anakuja kukufunga. Na linapokuja swala hilo kwetu hatulipendi. Lakini angalia Simba tunashinda magoli gani? Rebound, set pieces au kona au drop ball. Magoli yale ya movement tu amechukua mwalimu su kampa nani aniseti au hamna sasa hivi. Sasa ukikutana na mabeki imara, tulia tulia. Ukikutana na mabeki imara kama wa Yanga, hawatoi hayo makosa, kwa ni lazima tuadhibiwe. Na ndio maana mimi narudi kwenye kanuni ya 9, unaijua mabadiliko ya uwanja.
fahamu hiyo semaje?
Tuirudie, alikawa hairuhusiwi msemaji kutoa taarifa.
Kwa hiyo mshikilie hapo siende Zanzibar.
Hapo hapo tung'ang'anie. Nani anataka kuzalilika? Wewe utaangalia leo mpira utakaochezwa saa 1 utasema tusiende. Wewe mwenyewe mwandishi utakiri jamani, kwa huu mpira nauona hapa saa 1 dhidi ya Dodoma tusiende.
Yuko mshambuliaji kinara pale Selemani Mwalimu.
Sawa, mchukue Selemani Mwalimu afu mchukue Depu. Afu angalie tofauti ya hizo quality, wewe mwenyewe utanielewa ninachokimaanisha.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala anaendelea kuonyesha quality yake ndani ya Yanga.
Na hicho ndio kinachoniumiza. Shabalala kwa nini afunge afu atukatie mauno? Anatutambia. Shabalala akafunga afu acheze kama Neo Maema hivi hivi hivi. Shabalala amecheza Simba. Unaweza kutafuta Shabalala msimu mzima afunge. Lakini kaja Yanga anafunga anatukomoa Shabalala, tujute yeye kuondoka. Na Shabalala nimesikia hadi dabi kipindi anashangilia goli nilikuwa pale karibu. Akaniambia MCHOME bado dabi. Shabalala akaniambia.
Niliona uko naye karibu pale.
Mimi ndo naingia na kuta Shabalala akafunga, niko pale karibu yake anashangilia. Akaniambia MCHOME bado dabi.
Ukamwambia.
Niliumia.
Ulishika kichwa.
Niliumia, wewe iliniuma. Shabalala atupania.